Wewe ni nani?
Mimi ni engineer kampuni Conlight Investment.
Wa kampuni gani? Haya, mkataba wako ulikutaka kufanya kazi kuanzia lini mpaka lini?
Kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana mpaka mwezi wa 6 mwaka huu.
Mpaka mwezi wa 6.
Mwaka huu.
Huu sasa hivi mwezi wa ngapi?
Sasa hizi mwezi wa 12.
Na wewe kazi unakabidhi lini?
Tulikuja kuomba extension of time. Tukapata mpaka mwezi wa pili, tarehe 26 mwezi wa pili.
Haya. Lakini la pili, kazi yako ulikuwa unatakiwa ulipwe kiasi gani?
Ndio. Mradi ulikuwa ni milioni 400.
Umelipwa shilingi ngapi?
Mpaka sasa hizi tumelipa milioni 200.
Na una asilimia ngapi?
Mradi una asilimia 55.
Na ulitakiwa kufika asilimia ngapi kipindi hichi?
Kwa kipindi hicho itakao kufika asilimia 70.
70.
Ndio.
Wewe upo asilimia ngapi?
55.
Barabara unakabidhi lini?
Kwa mujibu wa mkataba nataka kabisa 26 mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Ndio.
Mwezi wa pili huu bado miezi miwili.
Bado miezi miwili.
Sasa hivi upo site?
Sasa hizi nipo site.
Upo site wewe? Mwakilishi wa wananchi diwani, naomba majibu. Yupo site huyu?
Hayupo site.
Haya, TAKUKURU. Huyu mchukue huyu kwa ajili ya kumuoji, lakini anapotoa maelezo utakapomalizana naye yule OCD kwa wapi? Kwa sababu huyu ni mwakilishi wa hiyo kampuni. Kwa hiyo mtamshikilia huyu mpaka hapo watakapokuja wale wakubwa wa hii kampuni waje wanithibitishie lini wanakabidhi barabara. Mmenielewa? Na sio huyu tu, kulingana na changamoto ya barabara na wananchi wameilalamikia, na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imetoa fedha kwa ajili ya kurekebishwa barabara hiyo, na mkandarasi huyu amepata fedha na alitakiwa mpaka sasa hivi akabidhi kazi. Kutokana na kutokuwepo kazini, tumemwandikia barua ya kumkumbusha kurudi kazini, tukamuongezea muda. Sasa maelekezo yangu, kwanza TAKUKURU waweze kumfanyia mahojiano, la kwanza. Lakini la pili, kwa sababu alikuwa hayupo na huyu kaja kwa wito wangu, sababu nilielekeza wakandarasi wote wa tarafa hii ya Igalula na jimbo hili la Igalula waje. Kwa hiyo nitaendelea kumshikilia huyu mpaka mkurugenzi mkuu wa hiyo kampuni itakapokuja aje anithibitishie kwamba lini ananikabidhi barabara ili wananchi muweze kunufaika.
Sisi hatutokuwa tunawakubali.